Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Nimesikiliza tangu juzi baadhi ya wanasiasa hapa nchini, akiwemo kiongozi mmoja wa CCM, wakishadadia yale yanayoonekana kule Kenya yanayofanywa na vijana wanaoitwa Gen Z. Gen Z. Sasa nikwambie Mtanzania, yale mambo sio ya kushabikia, yanafanya haraka kuingia Tanzania, yanafanya haraka kuingia Tanzania, yanafanya haraka kuingia hapa kwetu Tanzania. Yale mambo sio ya kuyasherekea na kuyachekelea. Nimeshangaa wanasiasa. Wanasiasa niliowasikiliza ninawashangaa kweli kweli. Wanaishi kumbe kwa mazoea kwamba walivyokuwa jana na juzi wataendelea kuishi hivyo hivyo, wataendelea kuiba hivyo hivyo, wataendelea kushinda vile vile. Niwaambie sivyo, mmepotea. Hayo mambo yatawapata na nyinyi, sawasawa na msemo wa wahenga zamani, ukiona mwingine ananyolewa wewe tia maji. Na mnahitaji kutia maji kwa maana ya kujirekebisha, kwa maana ya kujisahihisha, kwa maana ya kuacha uovu wenu. Vinginevyo muko kwenye hatari, hatari kuliko. Hatari, hatari kuliko. Chawa hawataonekana, chawa watawageukia kuwauma ninyi wenyewe. Chawa watageuka na kuanza kuwakatakata ninyi wenyewe. Wasiojulikana watajulikana kwa ajili yenu. Wasiojulikana watajulikana kwa ajili yenu. Nimeona hili na nawaambia, nimeliona. Msipofanya haraka, laja kwenu kwa haraka sana na hakuna atakayelizuia. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.